Kwa kweli tunashukuru kwamba uchaguzi umekwenda vizuri. Mpaka tunapoongea na wewe tayari na matokeo yote haya hapa. Haya ni matokeo ya uchaguzi ambao tumeufanya jana wa madiwani kata 43, uchaguzi mdogo. Overview ni kwamba uchaguzi ulikuwa 95% mzuri. Huwezi kupata 100%. Kwa sababu kulikuwa na taratibu za hapa na pale, lakini kwa ujumla ni kwamba uchaguzi umekwenda vizuri, matokeo yametoka kwa wakati kama ambavyo wananchi huwa wanahitaji, na sisi safari tumejitahidi. Vifaa vilikwenda kwa wakati, hakuna sehemu yote unasikia kuna upungufu wa vifaa. Hakuna sehemu yote ambayo kuna watu ambao walichelewa kupiga kura. Vituo vilifungwa kwa wakati na mawakala na wapigaji kura na mawakala walikuwa kuingia inavyotakiwa, na matokeo yalijumlishwa. Hatujapata malalamiko yote ambapo wanasema kwamba haya matokeo sio sahihi mpaka dakika hii. Kwa hiyo tunasema kwa ujumla, hata ukiangalia magazeti ya leo hakuna magazeti yanayozungumza kwamba kura si zile sio halali. Malalamiko kwa mujibu wa sheria tume haijapokea. Kuna chama kimoja kimejitoa. Wana haki ya kikatiba na kisheria kuingia kwenye uchaguzi na wana haki ya kikatiba na kisheria kujitoa kwenye uchaguzi. La malalamiko wanasema kwamba mawakala wao si hivi na hivi na wamejitoa, na anachosema ni kwa na wamesema kwamba uchaguzi urudiwe. Labda niseme kwamba kwa mujibu wa kifungu namba 68 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi unaweza kuahirishwa na msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo. So far hatujapata sehemu yote ambayo msimamizi wa kituo amesimamisha uchaguzi. Na ground za kusimamisha uchaguzi ni kwamba ama kutokee vurugu au kutokee ghasia au kutokee fujo kubwa ya kusababisha utaratibu wa kupiga kura uweze kuahirishwa. Na ukiahirishwa inaweza ikatoka ground mbili. Moja inaweza kuahirishwa na ukarudiwa kesho iwapo wapiga kura walikuwa kwenye mstari hawajamaliza. Lakini unaweza ukapiga kura ukaahirishwa, lakini wapiga kura watu wamemalizika, tunahesabu kura zimekamilika na kesho wanaendelea kuhesabu kura. Lakini so far hatujapata malalamiko kwa maandishi. Isipokuwa tumeleta malalamiko tu kama wamejitoa, wanasema mawakala wao si walikuwa wanafukuzwa, si mawakala wao walifanya hivi na hivi, lakini kimsingi hatujapata malalamiko. Na tungedhani kwamba utaratibu wa kujaza fomu namba 14 wengi mawakala wamejaza, wameingia kwenye vituo wamejaza. Ndio huo msingi tunataka tuone, je, ni kweli wamelalamikia hapo? Lakini so far kwa maandishi hatujapokea malalamiko yote kutoka chama chochote cha siasa. Fomu sina taarifa mawakala hawakuruhusiwa kuingia, isipokuwa nina taarifa za mawakala wanataka kuingia bila utaratibu. Ili uwe wakala wa upigaji kura, sio kupiga kura, lazima kwanza uwe na barua ya utambulisho kutoka kwenye chama kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi. Lazima uwe umeapa kwa fomu namba 6 kukiri kutunza siri, lakini uwe na barua ya utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa baadhi walikwenda bila hizo barua za utambulisho, lakini kuna baadhi walikwenda umeapishwa Mayalla anakwenda Kailima, wengine wakaanza kulalamikia. Tumepata taarifa kama hizo. Sasa ukitaka kulalamika ni kwamba unatakiwa ulalamikie ndani ya chumba cha kupigia kura. Kuna fomu namba 14 na wengi wameenda wamejaza hapa. Sasa wanasema kwa sababu ile fomu ina sehemu mbili. Sehemu A kuridhika kutokuridhika na maandalizi ya kituo cha kupiga kura. Sehemu B baada ya kupiga kura kupiga kuna sehemu ya kuridhika na au kutokuridhika na utaratibu mzima sana wa kupiga kura. Kama wamejaza hivyo basi itakuwa baadaye itapewa ni kesi ya uchaguzi, haiwezi kuleta Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Unajua uchaguzi umenipa fundisho moja kubwa sana mimi binafsi. Kuna umuhimu wa kuona namna ya kufikisha hizi sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi na taratibu nzima za uchaguzi kwenye vyama vya siasa mbalimbali. Kuna swala labda nikupe mfano tu. Wanasema walikuwa wanalalamika kwamba mawakala wao wa ziada hawakuapishwa. Bwana Mayalla, ukisoma kifungu namba 58 cha sheria ya uchaguzi serikali kinasema chama cha siasa kilichopewa ridhaa kusimamisha mgombea kitateua mtu mmoja, sheria imesema, atakayehesabiwa kama wakala wa upigaji kura kwenye kituo kimoja. Mtu mmoja atakayeteuliwa kwa wakala wa upigaji kura kwenye kituo kimoja. Huyu wa ziada unamtoa wapi? Ni elimu tu kufahamu. Lakini pili, wanaambiwa wakala lazima atambulishwe. Ukienda kwenye kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, kanuni 42 inasema lazima atambulishwe na msimamizi wa kituo, na yani atambulishwe kwa msimamizi wa kituo na msimamizi wa uchaguzi. Wewe kwa sababu ameapa unampeleka kule. Lakini lingine wanaambiwa lazima ulete jina la wakala Pascal Mayalla, anwani yake, anakaa Kunduchi, anasema kituo gani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wamekuwa hawataki kufanya hivyo. Utaratibu wa kufaili malalamiko upo. Kama hukuutimiza, waje utatimiza wajibu wako, huwezi kudai haki yako. Mimi ninachosema ni kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki kwa sababu walishiriki tokea mwanzo kwenye kampeni, kwa sababu uchaguzi ni mchakato, na wameshiriki siku ya kupiga kura, wamekwenda mpaka saa 9 jioni. Halafu nasema unajiondoa. Kuna utaratibu ambao upo.
wa kuwasilisha malalamiko yako hayo. Kwa hiyo tunasema ni kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, labda niseme tu unaweza ukadai haki yako kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo ni waasi viongozi wa siasa kwamba usikimbilie kujitoa, angalia utaratibu umeufuata ili baadaye chama chako kiweze kufanya vizuri sana kwenye uchaguzi unaofuata. Labda niseme uhuru wa mtu sio nani kamtegua nikamteua nani. Uhuru wa mtu ni kwenye kutimiza majukumu yake na kwa mujibu wa katiba na sheria. Ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 7 inasema hii ni taasisi huru itakapotimiza majukumu yake matano: kuandikisha wapiga kura, kusimamia uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kugawa majimbo ya uchaguzi, kuratibu uchaguzi wa madiwani Tanzania bara na kutekeleza sheria yote kwa jambo lote kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Ni idara huru kwa mujibu wa katiba, na tumekuwa tukifanya hivi. Lakini pili, ukitaka kuona uhuru wa tume, ukienda ibara 74 ibara ndogo 11 inasema tume haitopata maelekezo wala vishawishi wala maagizo kutoka serikalini, chama cha siasa au mtu binafsi. Lakini ukienda ibara ndogo ya 72 kwenye ibara 74 inasema maamuzi ya tume katika yale mambo yake matano hata hujua na chombo chochote cha mamlaka ya mahakama. Kumekuwa na kelele sana hizo. Mimi namuuliza mtu mmoja, hebu niambie tume ipi huru katika Afrika ambayo unasema wewe iko huru? Hoja sio nani kaiteua nani. Mfano, chukua mfano mdogo tu, jirani zetu Kenya. Rais haiteue tume ile, lakini halalamikiwi leo. Nenda Ghana, rais naye haiteui tume ile. Lakini kwambie Pasco, leo nataka nikutajie nchi, nimekwenda Ujerumani mimi. Ujerumani na majimbo 16. Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko juu na kila jimbo ina mtu wa uchaguzi. Wanamuita yule president wa ministeria wa jimbo ndiye anamteua msimamizi wa uchaguzi. Lakini ile ni huru kwa sababu ni ya Ulaya. Ila hii sio huru. Nataka nikwambie hatujawahi, binafsi mimi tokea nimekalia kiti hiki mwaka 2015 mwezi Julai, sijawahi kuelekezwa isipokuwa nalalamikiwa tu, na hata hao ambao wanasema sio tunawabeba watu katika kutekeleza majukumu yetu, wanao wenyewe pia wanatuandikia barua kutulalamikia, hichi mlichofanya sio sahihi, mlichokwenda sio sahihi. Sisi wamelalamika hawa wa Arusha kwamba mawakala wetu ambao mmechelewa kwa barua. Kwa hiyo tume hakuna sehemu yote ambayo unasema kwa sababu tuliona na rais eti haijatimiza majukumu yake. Ni kwa mujibu, tunatimiza sisi majukumu yetu kwa mujibu wa katiba, sio kwa mujibu wa maelekezo ya mtu mwingine yeyote, na ni kwa mujibu wa katiba. Lakini pili, hata ukisoma ibara zote za katiba Pasco, ukisoma ibara ya 5 inazungumzia ugawaji wa uandikishaji wa wapiga kura. Ibara ya 38 mpaka ibara ya 41 masuala ya uchaguzi wa rais na utangazaji matokeo. Ibara ya 63 sifa za kuwa mbunge. Ibara ya 67 aina ya wabunge. Ibara ya 74 tume yenyewe. Ibara ya 78 wabunge wanawake viti maalum. Ibara ya 75 ni kugawa majimbo. Ibara ya 98 kuongeza wabunge wa jamhuri kutoka Zanzibar. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kusema mmekiuka moja ya ibara hizo. Ukienda kwenye sheria ya taifa ya uchaguzi kuanzia kifungu namba 1 mpaka kifungu namba 129, hakuna aliyewahi kusema katika kifungu kimojawapo tume mlikiuka maagizo. Ukienda sheria ya taifa ya uchaguzi kuanzia sheria kifungu namba 1 mpaka kifungu namba 126, hakuna mtu aliyewahi kusema. Ukienda kwenye sheria ya serikali za mitaa 287, mamlaka ya wilaya, sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji 288, hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kusema tume mmekiuka sheria hii, tuna hizi mmepata maelekezo. Kama hakuna ambaye anaonyesha kidole hicho, unaposema haiko huru kwa namna ipi? Ni kwa mfano wa tume ambazo zilitolewa na rais, je, zile zenyewe ziko huru kivipi? Kwa maana jina sisi haliandikwi tume huru ya uchaguzi, lakini kwa maana utekelezaji majukumu yetu tunatekeleza kwa mujibu wa katiba na sheria.
Asante sana.
Nashukuru.
Basi wapenzi watazamaji wetu, huyo ni mkurugenzi wa uchaguzi Mheshimiwa Ramadhani Kailima akizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa marudio wa madiwani uliomalizika. Natumaini mmeweza kuona baadhi ya malalamiko, lakini kumbe hao walalamikaji wanalalamika kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari sio forum rasmi ya kulalamikia malalamiko ya uchaguzi. Ziko taratibu, sheria na kanuni za kulalamikia uchaguzi, lakini kubwa kuliko yote ambayo nalisisitiza, tujenge utamaduni wa kukubali kushindwa bila kutoa visingizio.
Sahihi.
Yaani lazima tufike mahali sasa, sio watu wakishaona CCM imeshinda wanadhani imebebwa. Chadema ikishinda ndio ushindi halali, lakini inaposhinda CCM imebebwa. Chadema ikishindwa imedhulumiwa, lakini inaposhinda ndio wapiga kura wametumia demokrasia. Haya ni huu uchaguzi wa madiwani unatoa very serious indication ya uchaguzi wa 2020.
Sahihi.
Yaani kama kwenye uchaguzi huu wa madiwani watu wameshindwa bila vigezo, wanatafuta visingizio, Hali itakuwaje 2020? Pascal Mayalla, habari zaidi ya habari na PPR. Asanteni na tunaendelea.